Kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, yeah. Unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema, yeah. Wa neema, yeah.
Wenyewe walikuwa wanakatazwa na mama yao, wanakaa wanamchokoza. Walisaulika na wakasaulika na hawakukumbuka tena. Wakati Samueli wako atazaliwa, kwa sababu umemsubiri kwa miaka mingi, kwa sababu una uchungu katika moyo wako, na Mungu hivi anakubariki usiku wa leo. Wakati ule Samueli wako anazaliwa, wale watoto wa Penina wote, Penina yoyote yule katika maisha yako, yule anayekalia kazi yake ni kukusema wewe vibaya, yule anayekalia kufanya ulema wako na utangazia katika binadamu wengine, atasaulika yeye na watoto wake wote kwa uwezo wa jina la Yesu. Penina yoyote yule aliyesimama katika maisha yako usiku wa leo, Bwana atamwangamiza na vyake vyote. Ninatoa shangwe na shukrani sana. Unaona, kufika kwa Samueli kulifanya Penina na watoto wake wote wasaulike. Israeli nzima haikumuongea Penina kamwe, wala haikuongea watoto wake, ilimuongea Samueli, na akawa ni mfalme, alikuwa ni nabii kuzidia manabii wote wa wakati ule, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya adui kama Penina, kama vile nimesema, anafanya adui kama Penina wakustimile wewe, wakupe moto, wakujaze moto, ili uendelee na maombi, ukazane na maombi. Kila Penina sio mbaya. Penina wengine ni wakustimile wewe. Uwezo wa Bwana usiku wa leo, usikie neno hili, usikae kimya. Usikae kimya. Kimbilia kwake Bwana. Ongeza nivo ya maombi. Kuomba mara moja kwa mwezi hapana. Unaomba kila siku, usiku na mchana. Mungu aliyekuumba wewe, aliyekuumba wewe, Mungu atatenda na atatenda. Kama alitenda katika maisha ya Hana, atatenda katika maisha yako. Uzazi nimeshasema sio uzazi wa watoto tu. Inaweza kuwa ni uzazi wa biashara, inaweza kuwa uzazi wa mashamba wa mifugo, inaweza kuwa ni uzazi wa kazi, uzazi wa jambo lolote lile lolote unayoona linakuwa kama ni ligumu, linataka lizae. Kwa hiyo maombi yako ongeza kwa uwezo wa jina lake Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Tunaendelea katika Samueli hapa, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, tusome inasemaje. Kisha Hana akamuomba na kusema, moyo wangu washangilia Bwana, katika Bwana pembe yangu imeinuliwa juu. Haleluya! Wakati Mungu anakuondoa katika hivyo vifungo vyote, katika hayo matatizo, uzazi umeziwiliwa, utamsifu Mungu kama vile Penina anavyosema. Anasema pembe zake zimeinuliwa na yeye juu. Unaona, alikuwa hasemi, alikuwa ni mwenye huzuni. Ukiwa mwenye huzuni unavaa vizuri, unatembea. Ukiwa mwenye huzuni unatafuta sehemu ya kujificha. Popote pale umejificha kwa huzuni, usiku wa leo, usiku wa leo Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, anakuondoa na anakupandisha juu kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Anasema hapa, kinywa changu cha jisifu juu za adui zangu. Oh Yesu, kinywa chako wewe uliyekuwa unakoseshwa kuzaa, mwaka huyu unazaa, na kinywa chako kitajisifu juu ya adui zako, yatakuwa ni mastaajabu kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa kuwa nafurahia na wokovu wako Bwana. Penina anaongea sasa. Alikuwa ni mwanamke mwenye huzuni, lakini wakati amempata Samueli alifungua mdomo na yeye anasema, lakini kusema kwake anamsifu Mungu, anamtukuza Bwana, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Wakati Mungu anakufungua usikae kimya. Wakati Mungu anakufungua usikae kimya. Toa ushuhuda, hadisia ulimwengu wote yale Mungu anatenda usiku na mchana. Tunaenda mstari wa 6. Anasema Bwana huua na Bwana huleta hai. Haleluya! Bwana Mwenyezi Mungu ni mwenye madaraka, madaraka ya kuua na madaraka ya kukupatia uzima. Mungu muumba chochote Wewe unajua hakiwezekani. Yeye ana uwezo wa kupatia uhai, kupatia maisha. Bwana asifiwe sana. Popote pale mlipo ndugu zangu, wakati tunaomba, ninaomba unasema amina, amina, kubaliana na yale matatizo moja moja usiku na mchana yanaenda yanatatuliwa. Yanaenda yanatatuliwa. Ulikuwa na kichwa kinauma leo, kesho unaona kichwa hakiumi tena. Ulikuwa na kizunguzungu, kesho unaona kizunguzungu hamna. Ulikuwa na tumbo kuuma, kesho unaona tumbo hakuna. Maana yake kimoja kimoja, moja moja, Bwana anaendelea anatoa katika maisha yetu usiku na mchana kwa uwezo wa jina lake Yesu. Anasema hapa, hushusha chini mpaka kaburini na kufufua. Bwana humfanya mtu masikini naye humtajirisha. Haleluya. Humfanya maskini matajiri. Umaskini wowote ule uliokuwa nao, kule kuzaa kunako kufunga wewe usizae, inakuwa ni umaskini. Bwana mabwana anakufanya tajiri usiku wa leo, usiku wa leo popote pale ulipo. Bwana asifiwe sana. Anasema humwinua maskini kutoka mavumbini. Popote pale ulipotiwa chini, Bwana usiku wa leo anakuondoa, anakupandisha na wewe, kwa sababu yeye haoni ule udogo wako, anakuona kama binadamu na anakuona kama amekubariki. Usiku wa leo, jambo moja, maombi gani unaomba? Unaomba ni siku ya Mungu peke yake? Ni unaomba ni Jumapili peke yake? Ndugu yangu, kama unaomba Jumapili peke yake, ninakuomba usiku wa leo, anza kuomba tokea Jumatano mpaka Jumapili. Anza kuomba siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu, uone kama Mungu hatatenda. Atatenda, kwa sababu yeye ni Mungu wa kuita na kuitika. Yeye ni Mungu mwenea, yuko sehemu zote kwa dakika moja. Hata ungekuwa shimoni angeweza kusikia sauti yako. Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Tunasoma hapa, na kuwafanya warithi kiti cha enzi cha heshima. Wanani? Turudie mstari wa 8. Humwinua maskini kutoka mavumbini na humwinua muhitaji kutoka lundo la majivu, kuwatisha pamoja na wakuu, kuwaketisha pamoja na wakuu. Popote pale umejiona kama uko desperate, popote pale unajiona kama umelisauliwa, Bwana anakuondoa hapo na kuikaza pamoja na wakubwa. Yeye ni Mungu mwenye kutenda mambo yake katika biashara ya binadamu. Wale wanaokuwa wakubwa ndio anawaweka pale. Kwa hiyo ana uwezo wa kutoa popote pale ulipo na kukupandisha kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Hapa tunasoma kwa kuwa misingi ya dunia ni ya Bwana. Misingi ya ulimwengu wote ni yake Bwana. Misingi ya dunia ni yake Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu na vyote vilivyomo ni mali yake. Yeye ndo amejenga misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo chochote kile unachokihitaji unamkimbilia yeye. Kimbilio letu Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, asiyebadilika Mungu. O El Shaddai, Mungu muweza, anayeweza jambo lote, hakuna lililomshinda. Kimbilio letu ni yeye. Ndugu yangu, usiku wa leo ninakuachia neno moja, ninakuachia moja. Unaomba aje? Unaomba usiku ya inga tu, siku ya kwanza mpaka siku ya posho, wewe unafanya mambo yako mengine. Ndugu yangu, ikiwa kama una matatizo kweli na matatizo yanakuelemea, nafikiri unabidi uchange strategy yako. Ninafikiri unabidi ubadilishe namna yako ya kuomba. Anza kumwomba siku ya kwanza mpaka siku ya inga. Mulilie mfalme wa wafalme, mulilie Bwana mabwana, mlilie El Shaddai, Mungu muweza, mwenye nguvu, aliyekuumba wewe kwa mfano wake, na akasema nimekupa nguvu na madaraka na mamlaka ni mikononi mwako, utawakanyaga nyoka na hawatakuuma. Ndio ahadi ya Bwana anakupatia usiku wa leo. Ninakuambia ndugu yangu, kaka yangu, geuza namna yako ya maombi kwa uwezo wa jina lake Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ushuhuda niko nao kidogo kuweza kuwapatia katika program hizi nilikuwa nafanya mwezi uliisha. Kuna mama moja aliniita. Huyu mama kuniita, wakati aliniita nikafanya rendezvous naye, tukakutanana, tukaomba. Kisha kuomba tulienda kanisani pamoja. Jana kuna maajabu yalitokea makubwa sana. Na maajabu yenyewe yalitokea, huyu mama alipewa kama ni sijui ni miezi miaka 2 tu. Hospitali walimwambia ataishi miaka 2 tu peke yake. Basi kwenda ukanisa, nikamwambia sawa tutaenda ukanisa. Ufika ukanisa kwenyewe mimi naenda, mimi sina kanisa. Na wahubiria yale nilikuja kupata Londres. Maana kanisa mimi naingia sio kanisa kuabudu miungu.
Ni kanisa kumuita Mungu muumba ule aliyetuumba, na maajabu yanafanyika usiku na mchana. Nikampeleka kanisani kwangu. Kila siku nasema mimi sio pastor, lakini kwa upendo wa nyie ndugu zangu ndio maana nasimama hapa ili msipotei, ili msipotei, mjue namna ya kuweza kujiombea na kufunguka katika matatizo ya kila siku. Mimi nilikuwa niko mufu, mimi niliambiwa na binadamu wenzangu, kaniambia nimeisha kukuua, lakini toka waliambia wameisha niua, mpaka leo ningali mzima, sijafa, kwa sababu Yesu yuko katika ufalme wake. Huyu mama kaenda kukanisa, nenda kukanisa kwenye mimi naingia. Ni 3 semaines anaingia kukanisa. Jana alitelefone saa 8 akanitelefone akaniambia, dada, nilikuwa nakutelefone kukwambia kama niliota niko napigana na nyoka mkubwa sana. Niko napigana na nyoka. Mimi kwa hospitali hapa balisha kumtunza, shampatia chemotherapy, washamaliza. Anasema iko na kanser. Sawa. Nasema hapana. Mungu ni Mungu mwenye kuwa katika maisha ya binadamu. Tuombe Mungu. Tukaanza kuomba. Jana wakati aliniita nikamwambia sawa, uende ukanisa, mimi sitakuwa kanisa. Lakini wewe uende ukanisa, ukifika kanisa muelezee pastor. Huyo mama akaniambia hapana, siwezi kwenda kanisa, sina ile courage ya kumwambia pastor. Wewe ujisacrifice ukuye na mimi. Basi nikaenda jana kwa sababu yo mama, nikaenda kanisa. Fika kanisa, pastor anaanza kuomba, pastor anatuambia niko na 3 heures. Mungu yuko ananionyesha kama kuko nyoka mkubwa sana iko napigana. Tunapasha kuomba unyoka akufe. Mimi siongea na pastor, ule mama yaongea na pastor. Pastor tunaomba, omba, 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 omba. Huyu nyoka anapasha kufa. Mungu anasema huyu nyoka, huyu nyoka. Wakati tunamaliza maombi, ndio mimi nikamwambia yule mama, sasa ulimwambia pastor? Akamwambia mimi siwezi kumwambia pastor, sijuani naye. Mimi naingia tu mkanisa kwa sababu yako. Nikatoka. Hiyo ni maajabu. Hiyo ni maajabu. Ni maajabu. Pastor akasema hii nyoka iko na target ya kuua mtu. Lakini Mungu ni saa 3 après midi yote, 3 heures après midi ya jana, anasikia kabisa roho ya Mungu kunamwambia kuko nyoka inapaswa kufa. Inapaswa kufa. Tuliungana kwa mkono kanisa nzima kuua nyoka. Leo yule mama ananipigia simu ananiambia, dada, leo nimelala ninaamka naona changement. Na ninajua kama Mungu ametenda maajabu. Ndio kwa maana mimi nilikuja ku Star TV. Wakati nakuja ku Star TV, ndugu zangu popote pale mlipo, muache kuwa na masikio mazito ya kutokusikia. Wakati unakufa na ulisikia sauti yangu, Mungu atakuuliza, ule dada nilimtuma ulimsikia? Nina insiste na nina insiste. Wewe sio sadaka wa matatizo. Ondoka kwenye huko. Acha paundi 10, paundi 20 haina valeur ya maisha yako. Bakia na hizo pesa kwa mfuko wako, lakini jambo linakuomba, jua Yesu. Ondoka katika vifungo ulivyokuwa navyo, na Mungu atakutendea makubwa wewe. Popote pale ulipo, ninawaambia usiku wa leo, sauti hii niko nasema, itafika wakati Mungu atawauliza, mlifata sauti ya ule dada? Nilimtuma waambie mlifata kwa lugha yenu ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kipindi cha habari njema kwa leo naona tumemaliza. Ni huyo ushuhuda tu nilikuwa nataka kuchangia na nyie, na pia ninawaomba msaada wenu kama kawaida. Naona kama kuna bank details nyingi ziko ku ekran. Ikiwa kama unataka kusaidia habari njema ili tuendelee kuwa tunalipia hapa hii habari wewe unakuta manyumbani mwenu, unaweza kutoa.
Hakuna Mungu kama wewe.